Mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu kwa salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Na kwamba chukua time hii hapa kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, nchi nzito ama nchi nzima bwana inazidi kuendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuweza kumtambulisha Aziz Ki. Leo hii bwana ameweza kuthibitisha rasmi kwamba aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club, unazungumzia hapa Pape Ousmane Sakho, ameweza kusaini rasmi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na hii ukiwa ni mwendelezo bwana wa kusajili wachezaji wapya na pia wachezaji wa kimataifa wenye majina makubwa ambao wana uwezo mkubwa kwelikweli. Sasa Simba Sports Club hili litakuwa ni pigo kwelikweli, ukiangalia na wenyewe hapo katika kuboresha kikosi chao bwana ambacho kitashiriki mashindano ya kimataifa msimu unaokuja, pamoja na msimu huu bwana ambapo wamefanya vibaya, msimu uweze kuisha hawajachukua kombe lolote. Sasa hizi taarifa ni taarifa za majonzi kwa klabu ya Simba Sport Club baada ya kuweza kumkosa mchezaji wake hatimaye ambaye ameweza kutimkia katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa mapigo bwana anakuja mapigo mawili takatifu baada ya Aziz Ki kusaini katika klabu ya Yanga, huku wakati walikuwa wanamfukuzia klabu ya Simba Sport Club pamoja na Yanga wakishindana, lakini Yanga wakaibuka kidedea kwa kuchukua saini yake. Sasa leo hii bwana ameweza kumtangaza tena bwana Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye bwana amekuwa ni fundi kweli kweli, mchezaji katika klabu ya Simba Sport Club, ameweza kusaini katika klabu ya Dar es Salaam Africans na ameweza kuthibitisha kwamba amesaini miaka 3. Sasa hizi taarifa bwana ni taarifa za kushtua kweli kweli, pia ni taarifa za majonzi kwa mapenzi wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa hizi taarifa bwana toka tumeweza kuzipata takriban nusu saa toka tumeweza kuzisoma katika mitandao ya kijamii, katika vyanzo vya taarifa ambazo tumeweza kuvipata, vyanzo vya kuaminika kabisa kutokana bwana na klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji huyo bwana aliweza kutua kule nchini Misri ambapo Simba Sport Club wameweza kuweka kambi, lakini baada ya hapo tukaweza kumuona bwana Pape Ousmane Sakho aonekane kwenye mazoezi. Kumbe aliweza kuingia mitini na kuweza kukamilisha dili lake ambalo bwana aliweza kukutana na engineer wa Dar es Salaam Africans. Na sasa hivi tunavyozungumza tayari mambo yameshaweka sawa, mchezaji huyo kasaini katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa ukiangalia kwa usajili ambao unaofanya Dar es Salaam Africans pamoja na Simba ni usajili wa kulipiziana kisasi. Yaani wana vita kubwa kweli kweli kati ya Yanga na Simba, kuna vita kubwa ambayo inaendelea. Kwa sasa hivi bwana, mashabiki wa klabu ya Young African wamekuwa na furaha kweli kweli tangia atambulisho Aziz Ki. Sasa na hizi taarifa zitazidi bwana kuwapa furaha kweli kweli mashabiki wa Yanga, lakini kwa mashabiki wa Simba Sport Club taarifa hizi bwana zinazidi bwana kuwanyong'onyea. Wanazidi kunyong'onyea kutokana bwana taarifa hizi zimekuwa ni taarifa mbaya. Nafahamu Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye ni tegemeo katika klabu ya Simba, pia ni ana umuhimu wake katika klabu ile. Sasa ukiangalia bwana kama amechukuliwa na ya Dar Young Africa itakuwa ni pigo kweli kweli katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa ni mtazamo wako na kama share, like na kucomment kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.